Ni ligi kuu nchini Kenya kirindima mubashara kabisa kutokea uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Wapo nyumbani leo mafande Kenya Police, ardhi ya utalii, ardhi ya kilimo, lakini pia ardhi ya kibiashara zaidi. Itakuwa ni mara ya 8 wanakutana timu hizi mbili chini ya kocha Etienne Ndayiragije. Mfumo wa 4-3-3, hakuna badiliko lolote, amesalia na kikosi kile kile kilichopata alama zote tatu dhidi ya wanabenki wa KCB. Wa kocha William Muluya, mfumo wa 4-3-3, mabadiliko ni matatu vile vile, ikiwa Francis Yololo Memusi akichukua nafasi yake Ali Salum Omar. Philip Brook anasema yupo tayari, nasi tupo tayari kabisa. Karibu sana popote pale ulipo, tupo live, tupo mubashara ndani ya uwanja wa Kenyatta ndani ya Machakos. Ni ligi kuu, wapo nyumbani mafande Kenya Police wakiwa wamepiga nyekundu juu chini. Wageni wao wa leo ni vijana wa Kariobangi Sharks, ikiwa nao wamepiga pamba yao nyeupe. Kigandemi cheza kule, Ndemi kule, Pau amecheza Jobo Chieng, Albin Manusra, na tayari anawapa maelekezo kocha Etienne Ndayiragije. Ulidunda mbele yake Jobo Chieng, inaletwa ndani huku, cheza kichwa kule, anakataa Byron Otieno, anauliza iliingia Clinton Kinanga, lakini goal line clearance yake Byron Otieno Ngolima. Sebastiano Wekesa alienda kuicheza, lakini alikuwa pale pale kabla ufikie mstari ule wakati. Byron Otieno baada ya kutoka langoni na kukosa, Sebastiano Wekesa anamimina ndani kule, ameicheza lakini ameikamata Sebastiano Wekesa. Walikuwa na msao Alvin Mangeni, hakuna alienda naye. Steve Biko Molo wamepata mali. Isaac Otieno Wasambo ameikosa Wasambo. Turnover nzuri wameipata vijana wa Kariobangi Sharks, lakini wameshindwa kuitumia. Pressing yao ilifanikiwa, Isaac Wasambo akaicheza moja kwa moja. Daniel Sakari, Alvin Mangeni anamimina ndani, Mangeni, Clinton Kinanga, mpira wako unakwenda Rijojo kule, goal kick. Free header ile ameipata. Walimsahau Alvin Mangeni, akamimina mtungi langoni, na wakati huo mguso wake Sebastian Wekesa unakuwa wa mwisho kabisa kuzimaliza 45 za kipindi cha kwanza, ikiwa ni bila bila, akiipata nafasi ya kukata kiu naye pia Sebastian Wekesa baada ya kupambana Abu Domar ameleta cross kutokea kushoto. Watapata ushindi Kenya Police, watapata ushindi Kariobangi Sharks, au itakuwa ni sare ya 4 kwa mpigo timu hizo wanapokutana. 90 ndizo msema kweli, 90 ndizo zitakaoamua. Kadi ya njano ya kwanza imeshuka. Daniel Sakari alienda kurusha, lakini Leon Levitt kenda kudakia mpira ule. Marvin analeta ndani, Marvin anaidaka na anasema ni goli, alidakia ndani Sebastian Wekesa. Ilionekana kama cross, Marvin Omondi hakwenda nao ndani, alileta Marvin Omondi na Bwire aliudaka hey, Sebastian Wekesa we aliudaka nje akaingia nao ndani kabisa na goli limepatikana. Steve Biko Molo amecheza Jobo Chieng, yupo kiungo wa Dar es Salaam Young Africans Duke Abuya, lakini pia yupo mchezaji Wa Kenya Police Baraka Badie Dage. Steve Biko analeta ndani, ametoka langoni Job Ochieng, nafasi ile anayo bado Kigan ameikosa. Ilikuwa ni Kigan Ndemi baada ya kupambania David Ochieng akaondosha Marvin Omondi Nabwire, lakini alitaka kuiplace pale, keshia kubusu nyavu zile za pembeni. Kwa jicho la kwanza unaweza dhani Steve Biko Omolo kwa ameonywa hapo awali. Mzima mzima Steve Biko Omolo wamemwaga dola ya kutosha kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, na wakati huo Philip Brook anasema 95 zimetosha. Imekuwa ni mapambano ya kutosha. Job Ochieng amepata clean sheet yake ya 9, lakini Alvin Mangeni amezuia na kushambulia kwa wakati. Alikuwa bench na goli lake. Mafande Kenya Police top of the table kwa mara nyingine tena, goli moja. Papa wa Kariobangi Shark Attack, Kariobangi Sharks 0. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabolulu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.